Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi analitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu Simba yupo nafasi ya pili akiweza kutanguliwa na klabu ya Young African wakiwa kileleni wakiwa na jumla ya alama 48, Simba akiwa na alama 37, tofauti ya alama 11 tu, Simba aweze kumpindua Young African na kuweza kuondoka na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi hawana mashaka kwa sababu wanajua Yanga huko mbele atakwenda ataharibu, na mwisho wa siku watakuja kuondoka na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hivyo basi umeweza kushuhudia sasa hivi pia mnyama Simba anashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho. Unafahamu wekundu wa Msimbazi kwa siku ya jana alikuwa dimbani, mchezo wa kuweza kufanikisha kuweza kuingia hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho ambako walicheza dhidi ya Gendarmerie, mchezo ambao uliweza kumalizika huku wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondoka na ushindi mnono, wakiweza kuwafanya mashabiki zao 35,000 ambao waliweza kuhudhuria kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium kuweza kuondoka meno 32 yako nje, vifua mbele, wakiweza kujitutumua kwa kile ambacho kimetokea. Mabao manne ukiweza kushuhudia akiweza kufungwa na wekundu wa Msimbazi, huku bao moja walilojifunga hapa nazungumzia Gendarmerie. Kwa hiyo mchezo ukaweza ukatamatika kwa bao 4-0. Hivyo basi bwana Haji Sunday Manara, hapo nazungumzia afisa habari wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi ambaye alitimkia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ameweza kuwanyoshea mabingwa hao mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambao sasa hivi wanashiriki kombe la shirikisho. Ameweza kuwanyoshea mikono kwa kile ambacho walichoenda kukifanya kwenye kombe hilo la shirikisho, na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Gendarmerie. Anasema kwamba kweli nimeweza kushuhudia mpira ambao wamecheza wekundu wa Msimbazi, wamepiga mpira mwingi Gendarmerie mpaka wakaweza kupoteana. Hii kweli inadhihirisha mpira wa Tanzania umekuwa kwa kasi kubwa sana, na mpaka sasa hivi kuweza kufikia viwango vya kuweza kuwaleta wageni na kuja kuwafunga nyumbani. Simba amekuwa na kawaida ya kuweza kuwafunga wageni wote ambao wanawaleta kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hii inadhihirisha kwamba Simba kweli ni timu bora na ni timu kubwa barani Afrika. Ukweli hauwezi ukapingika. Mimi ni Yanga, lakini kuna jambo kama hili la kitaifa, basi siwezi kuacha kuwaunga mkono wana Simba kwa kuweza kuwapongeza kwa kile ambacho wamechokifanya. Na wapongeza wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kufanikisha kuingia hatua ya robo fainali, iwe chachu ya kuweza kusogea mbele. Pia nampongeza rafiki yangu kocha Pablo Franco kwa kuweza kupata ushindi huu mnono. Hii iwaendee wote wana Simba. Unaona bana, Haji Manara akaweza kuwanyoshea mikono kwa kusema kwamba kweli Simba ni timu kubwa barani Afrika. Sijajua kwamba ameweza kurudi kimoyo.
Moyo ama itakuwaje? Ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kwa kile ambacho walichokisema Haji Manara. Kweli Simba ni timu kubwa barani Afrika ama ni maneno ya ushindi baada ya kuweza kufunga mtu bao 4-0?